Pacome Azizi ni balaa Yanga. Mashabiki wa Yanga wanaendelea kuchekelea baada ya kushuhudia timu hiyo ikianza ligi kuu kwa kishindo, ikiifumua KMC mabao 5-0, lakini sifa zikienda eneo la kiungo kutokana na Pacome na Stephane Aziz Ki walifanya balaa kubwa. Yanga ilipata ushindi huo wa kwanza mkubwa katika historia baina ya timu hizo mbili, ambapo kabla haikuwahi kushinda zaidi ya mabao mawili kwenye mechi 10 zilizopita, lakini ikaelezwa kilichoiua KMC ni mtego uliosukwa kupitia eneo la kiungo lililotawaliwa na Pacome na Aziz Ki. Ubora wa eneo la kiungo likiwahusisha viungo watano, akiwemo viungo wakabaji wawili Khalid Aucho na Mudathiri. Aucho alikuwa na jukumu la kuhakikisha asogei sana juu na kuacha wazi eneo la mbele ya mabeki wao wa kati, kazi ambayo ameonekana kuifanya kikamilifu, huku Mudathiri ambaye mbali na kukaba kwa nguvu sawa na Mganda huyo, lakini alikuwa na kazi nyingine ya kuongeza idadi kwa viungo wengine wawili wa juu, hasa timu inaposhambulia. Viungo hao wa juu kulikuwa na Aziz Ki na Pacome ambao licha ya kuwa viungo washambuliaji aina moja ndio walikuwa mwiba kwa viungo wa timu pinzani. Aziz Ki alikuwa muda mwingi anacheza huru akionekana kama winga, lakini akitumia muda mwingi kusogea kati akipishana na Pacome ambao ufundi miguuni anapokuwa na mipira uliwafanya viungo wa mabeki wa KMC kutawanyika na kutengeneza eneo la kati kwa wazi kwa Yanga kuleta madhara. Pasi za Aziz Ki na Pacome zilifanya KMC kuonekana kawaida, akitumia vyema falsafa ya soka la kocha wao Miguel Gamondi ambaye tangu ametoa Yanga ameonekana hataki kuona mchezaji anakaa na mpira kwa zaidi ya sekunde 2 mguuni. Pembeni ya viungo hao wawili wa juu kulikuwa na kiungo mwingine pembeni mshambuliaji Jesus Moloko ambaye mbali na kuwa na kazi ya kukimbiza kutokea pembeni na kulia, lakini alitengeneza idadi ya kutosha pale ambapo Yanga ilipoteza mpira kwa kuja chini kusaidia kupokonya mipira. Ukuta umetulia. Ubora wa eneo hilo la kiungo ulipunguza presha kubwa kwa mabeki wao wakati na hatimaye kipa wao ambao falsafa za Gamondi zilionekana kuwapa wakati mgumu wapinzani kupiga pasi zaidi ya 5 eneo la Yanga kutokana na mabingwa wao sasa kuonekana akifika haraka kwa wapinzani wakiwalazimisha kuachia mipira kwa haraka, lengo ambalo lilitimia. Msikie Gamondi akizungumza soka hilo. Gamondi licha ya kuwapongeza wachezaji wake mabeki na viungo kwa kucheza kwa ubora mkubwa, lakini alitoa kauli akionyesha kuhitaji mabao zaidi kutokana na wingi wa nafasi wanazozitengeneza. Na nukuu maneno yake, vijana walicheza kwa ubora mkubwa kuanzia nyuma na eneo la kiungo, tulionekana kutulia na kuwabana vizuri wapinzani wetu. Tunawaheshimu sana wapinzani wetu, ni timu nzuri, lakini nadhani tulistahili ushindi mkubwa zaidi ya huu, alisema Gamondi. Tunatengeneza nafasi nyingi za kufunga, kwa mfano mzuri kipindi cha kwanza ambacho hatukutulia kutumia nafasi nyingi, tutaendelea kuhimizana kuongeza umakini. Jambo zuri tunaona viungo washambuliaji na hata mabeki wanafunga, hii itaongezea hali ya kujiamini kwenye mechi zijazo. Star zamani wa Yanga Abedi Mzeba alimaarufu Tekera alisema, nadhani kutulia kwao kunatokana na safu ya kiungo. Sawa, ni mechi chache, lakini kuna kitu kikubwa, kocha amefanikiwa kutengeneza uwiano mzuri wa viungo ambao wanawatumia. Yanga ina safu bora ya kiungo kwa sasa, wanaonekana kucheza kwa mbinu nyingi. Nadhani kitu ambacho kimesalia ni kocha kuongeza utulivu kwa washambuliaji wake ili wafunge zaidi.